Na wanachama wa Yanga.
Mnalipia 24,000
Kila mwaka. Tunanunua jezi.
Ndio.
Tunakwenda uwanjani. Kwa hiyo unaposema huyu kocha ni wa wanachama, kwanza umeshabagua.
Kwamba mashabiki hawapo.
Au utanielewa? Tupache hapo.
Ndio.
Tunahitaji ushindi. No doubt, no discussion.
Ushindi mnapata.
Kwa nini?
Uwanjani watu wanakwambia.
Kwa kuwa kocha yule kocha msaidizi katoka Malawi.
Watu wanakwambia, wewe mwenyewe jana uliniambia ushindi mnapata juzi.
Ndio maana nikakwambia hivi.
Mpira. So unajua tatizo.
Tunahitaji ushindi, sijamaliza. Lakini pia tunahitaji burudani ya kutosha.
Sio utaki tena kujipigisha simu.
Sitaki kujipigisha simu. Maana unashinda alafu unajipigishia simu, halo, unaondoka kwenye banda.
Hatari sana.
Kwa mimi niwaombe sana viongozi wa Yanga.
Ndio.
Technical staff chini ya Folz. Wachezaji chini ya Captain Mwamnyeto. Tunahitaji ushindi. Wananchi wengi wamenituma katuongelee. Furaha yetu, fahari yetu ni kuona Yanga inashinda, Yanga inacheza vizuri.
Ndio.
Sio unaona vizuri? Tunataka kuicheza ile mechi kuwa ni mechi ya mwisho, tukija hapa tunakamilisha ratiba yetu. Sio kule tushinde moja, tutoke suluhu, tuje hapa tena tuanze kuhamasishana, tujae uwanjani. No. Plan yetu number 1 ni kuhakikisha tunachukua ushindi kule. Na inshallah tutashinda.
Yanga hiyo.
Yaani ndipo wewe nikizungumzia Yanga, yani unanichukulia kama vile mimi ni mnafiki sana.
Umesema wewe umeona nimezungumza.
Ana kuona tu uso wako.
Wewe unataka kuni
Unaona huyu jamaa kabisa huyu sio Yanga, si ndio?
Hapana, unasema wewe.
Yanga bila Dosa hamna kitu.
Mbona kama unajishuku hivi?
Yanga bila Dosa bado.
Bwana Dosa, kwa namna ya kikosi kilivyoenda, karibia wachezaji wote muhimu ambao watazamaji na mashabiki wa Yanga wanatamani kuwaona wameenda. Unasemaje sasa matokeo unahisi yatakuwa ni rahisi sana? Yaani namaanisha goli 3 kwenda juu, au tutarajie kile ambacho cha tofauti kama ilivyotoka mara ya mwisho, sitofahamu.
Sijawastadi vizuri opponent wetu. Ila naamini kikosi tulichokwenda nacho kina nafasi kubwa sana kutupa ushindi. Bipo Yanga tumesajili wachezaji wengi. Shida kubwa ya watu wanauliza hapa, kwa nini wale wachezaji hatuwaoni? Na kwa nini tukiwaona tunawaona katika kipindi kichache?